Mtazamaji wa Manara TV, hii ni asubuhi na hapa ni nchini Algeria. Baada ya kusafiri umbali kama masaa 7-8 hivi, na tuliingia hapa kwenye majira ya saa 11, 12 kasoro hivi, na tulifika salama kabisa. Asubuhi hii tumeamkia hapa na unachokiona hapa ni breakfast na watu wakiwa wanajipatia kifungua kinywa baada ya kuwasili hapa. Hapa mbele yako nimuona ni Mwalimu Yanga, lakini pembeni yako ni Jimmy Kindoki kutoka East Africa Radio pamoja na TV. Sasa sisi tunazungumza naye kwa sababu sisi tumezoea asubuhi yetu, tunajua chai yetu ikoje, tunajua tunakulaga nini, lakini nataka tupate uzoefu kwa hapa. Jana tulipiga misosi, lakini leo pia tunaamka kwenye chai. Watuambie wao wanajisikiaje, unaonaje chakula cha hapa na vipi kinalika? Nikianza kwa na Jimmy. Blaza Jimmy, za asubuhi.
Bwana, asubuhi njema. Tupo tunapata kifungua kinywa wenyewe wanasema.
Ni kweli.
Yeah.
Sisi kwetu nchini Tanzania tumezoea asubuhi unapata zako kama ni maandazi, chapati na vitafunwa vingine, lakini hapa tumeona vitu kama tofauti tofauti. Lakini tuanzie kwa jana Jimmy. Jimmy, wewe kwanza umeonaje chakula cha jana? Tumezoea wali, ugali, lakini kama kulikuwa kuna kitu cha tofauti kidogo. Kwanza unazungumzaje kuhusu chakula?
Bwana, mimi chakula cha jana bwana, walivyoanza na ile starter mimi ilinishinda. Nikamwambia no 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 no. Go and change it.
Change kwa maana gani? Kwani lugha inatumika hapa lugha gani?
Hapo bwana inatumika Kifaransa na Kiarabu, lakini neno change ni kwa Kifaransa. Kiingereza ni change. Kwa hiyo ukimwambia tu change anaelewa. Change anaelewa. So nikamwambia abadilishe. Na wewe unajua mashabiki tumekuja wengi, lakini nilibahatika kukijua jua Kifaransa ni mimi ndo naokoa jahazi huko. Kwa hiyo mwalimu Yanga yeye Kiarabu anakifahamu sana. Mimi nakifahamu Kiingereza. Kwa hiyo na Kifaransa. Kwa hiyo tukikaa pamoja hivi, kipigwa la Kiarabu namwachia mwalimu. Mwalimu akitafsiri mimi nalipiga kwa Kifaransa. Dunia inaenda. Lakini kiuhalisia ni kwamba chakula cha jana kusema kweli akikuwa rafiki bwana. Wengi kiliwashinda kaka. Kulikuwa kuna nyanya, majani siyajui, mahindi yamechemshwa hayajaiva. Sawa, wamechanganya changanya vitu vingi vikorombwezo ambavyo wote meza zote nilizoona wamechukua ile. Wamekula kitu yai tu ile kwa juu. Basi wengine wote wameacha. Nikamwambia sasa nyinyi si bora mngenifuata mimi. Mimi nikaacha ile ndo akaniletea sasa chipsi na nyama ambayo yani nyama imechomwa lakini haijaiva ya ngamia. Leo ndo kwa mara ya kwanza nimekula nyama ya ngamia. Kwa hiyo kwa kifupi nilifuatilia mimi. Nikaambia nienda reception, nikaambia jamani, unajua sisi tumetoka Tanzania. Hivi vyakula vikiendelea hivi tutakonda hapa. Hebu tubadilisheni hii nani sasa sisi tulijua nyinyi ni wachezaji. Kwa hiyo tukawa tunawapa diet ya wachezaji. Kwa ile diet tulokula jana special kwa ajili ya wachezaji kwa sababu wametoka safari wamechoka. Wanatakiwa wale vile. Nikamwambia no madam, I'm not a player.
Sio mchezaji.
Mimi sio mchezaji. Lete msosi, lete ugali hapa, lete maharage, lete nyama choma. Tuishi. Kwa hiyo kuanzia leo watu wataona mabadiliko, tutakula sasa chakula cha nyumbani, na ndio maana unaona hata chai pamoja kwamba imeongezwa na vikorombwezo vingine, lakini yai lipo. Unajua yai halina ugenini wala nyumbani. Yai ni home and away. Sawa. Mkate ni home and away. Masiagi siagi ni home and away. Labda vitu vidogo labda ni hivi ambao vikorombwezo, matunda matunda, ladha na nini. Sawa, juisi ni ile ile home and away. Kwa hiyo tuko nyumbani. Cappuccino ni ile ile. Sawa bwana. Kwa hiyo tunaishi kaka. Yaani ni
Na mazingira labda pengine umejua chimbo lingine la kupata msosi, ukiachana hapa, umejua wapi pa kuingilia ili upate chakula?
Mimi sitafuti chakula hapa, nishaweka mambo yangu sawa. Sitafuti tena sehemu yote chakula. Mimi nitakula hapa sababu nishajua amenihakikishia sasa wataleta ule msosi wa kinyumbani nyumbani. Umeelewa? Kwa hilo halina shida.
Sawa. Mimi Jimmy basi nikutakie maandalizi, nafikiri bado pia kama unajiweka sawa kwa ajili ya kujua nini ambacho kinaendelea kwa kuhusiana na mchezo hapo kesho.
Yeah, tukimaliza hapa na mwalimu tunaenda kufanya jogging kidogo. Sababu saizi ni mapema sana asubuhi. Tukapiga jogging, kuna mashabiki pia wa Usma wanakuwa na jogging zao huku, tutafanya nao jogging, lakini wakati huo tutakuwa tunachunguza baadhi ya vitu.
Sawa. Finali imekaaje? Unawasikiaje wenyewe wa Algeria hapo? Wanazungumziaje finali?
Kwanza tumwapiga chenga mwili. Chenga mwili sehemu gani? Sisi tumekuja wengi, 200 kama 50, tukajigawa makundi matatu. Kwa mpaka saizi hawajui wachezaji wako wapi. Maana hoteli ziko tatu. Waende hoteli ipi? Kwa hiyo wabaki tu kuuliza, mwalimu, wewe ni mchezaji? Jimmy, wewe ni mchezaji? Naambia yes, I'm Faisal Salum.
Mtazamaji, huyo ni Jimmy Kindoki. Tunahamia kwa mwalimu Yanga. Yaani unapozungumzia mwalimu, mimi ningependa ungesimama, wewe simama, kwa sababu Jimmy tumeongezea naye akiwa amekaa, wewe ungesimama. Jimmy kwanza na mwalimu kwanza za asubuhi.
Kwanza namshukuru Mungu, mimi ni mzima afya. Manara TV mmefika mpaka Algeria, mmetisha sana.
Ndio. Ndio. Asante sana.
Bosi mwambie anafanya kazi nzuri sana.
Ndio.
TV kubwa pekee ambayo amekuja Algeria ni Manara TV.
Lakini wako wengine wakina Ayoma, Millard Ayo, lakini TV kubwa
TV kubwa Mwamba Bugatti.
Sawa. Mimi ninazungumzia masuala ya misosi. Sisi tunapenda chakula wa Tanzania. Tunapenda wali, tunapenda ugali na vitu vingine, ndizi nini. Jana nimeona watu wengi ni kama wamelala njaa hivi, hawajashiba. Wewe kwako vipi? Ulikula?
Wametukomesha. Wametukomesha.
Una maana gani mwalimu?
Wametuletea nyanya. Wametea nyanya, kitunguu, sio cabbage, sio nini nini. Peke yangu mimi ndo nimeshiba kwa sababu najua Kiarabu.
Sasa wewe utatoboa kwa sababu bado tuna siku mbili hapa.
Of course tutatoboa kwa sababu ndio hiyo bahati nzuri tunasema watoto wapelekeni shule. Si bahati mbaya ambayo tumeenda shule au bahati nzuri tunajua Kiarabu na Kiingereza kidogo. Tumefaidika, ndio hapa watu wanakula hivi. Lakini leo nahakikishia leo watashiba Watanzania wote na mashabiki kwa ujumla, kwa sababu vyakula ambavyo tunavyovipenda wamesema hapa, nimeonyesha ile draft anatakiwa hiki na hiki na hiki, mchana tutakula tutashiba. Lakini jana kusema kweli ile starter ya usiku ile makabichi na nini wamewashinda wote. Watu wengine hawajawahi kula nyama ngamia, wameletewa nyama ngamia na kadhalika ambao imewashinda. Tumwambia tunataka kuku, tunataka ng'ombe, tunataka mbuzi, watuletee. Kwa leo watashiba. Leo kutakuwa kuna ugali, kuna wali, kuna nini. Mimi nawahakikishia kwa ujumla leo watashiba wote.
Sawa, na vipi nyinyi kwa upande wenu wanachama mmejiandaaje kuhakikisha kwamba timu inaondoka na ushindi na kombe kurejea nyumbani?
Kwanza Manara TV lazima tuseme ukweli, yani tukija huku bila kumshukuru Dr. Mama Samia Suluhu Hassan tutakuwa kama tunamnyima haki yake. Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ametupa dege kubwa, yani katika madege yote unaweza kaita V8, yani kama gari ile ni V8, yani kubwa kuliko lote ambaye anapanda yeye ametupa sisi, tumekuja huku. Hiyo ni heshima ya kipekee, lakini kipekee zaidi lazima tumshukuru bwana Engineer Hersi Said, makamu wa rais Arafat. Kama sisi mashabiki kukaa kuna hoteli ya 5 star nyota 5 soma siala, yani Yanga wanagaramia kwa jinsi mashabiki na wapenzi, sio kitu kidogo. Kwa hiyo kwa kipekee manake lazima sisi kama mashabiki tuwalipe viongozi wetu, tuwalipe wanachama wetu. Jambo moja, kesho tutashangilia. Tulishangilia Afrika Kusini, tulishangilia Lubumbashi. Na kuhakikishia kesho sisi tunaondoka na ushindi. Mama Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kupitia TV kubwa hii tunamuomba siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu, hiyo ni siku ya kitaifa, hiyo mapumziko. Watu wa enjoy, wachukue kombe, wapige nalo picha na kadhalika. Na kuhakikishia Manara TV, kesho Yanga anaondoka na ushindi, achukua ile kombe. Tushachukua ile kombe, lazima atapeka pale Msimbazi, talininginiza angalau hata masaa 10, watu wapige nalo picha, wajifunze kombe kubwa ndio hii na nini. Kaka, sisi tuna uhakika zaidi ya 100%, tumejiandaa hii finali. Tunahitaji hii finali. Yaani tunahitaji mno kuliko chochote.
Mimi ni watakie maandalizi mema, lakini naamini pia kila kitu kitakamilika kama ambavyo mmepanga.
Mungu ni mwema na Mungu wakati wote uko upande wetu sisi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Manara TV.